Tumaini Magesa, mbunge wa Busanda, anaiuliza serikali ni lini itajenga VETA kwa kuzingatia wingi wa watu kwenye majimbo bila kujali ni wilaya au mkoa. Naibu Waziri Omari Kipanga anaenda kujibu swali hilo.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali inatambua umuhimu wa vyuo vya ufundi stadi katika maeneo yote yenye mahitaji ili kutoa mafunzo kwa wananchi kwa lengo la kuwapatia ujuzi utakaowawezesha kujiajiri na kuajiriwa. Mheshimiwa Spika, serikali kwa sasa inaendelea kutekeleza azma ya kujenga chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya ambazo zilikuwa hazijajengewa vyuo vya ufundi stadi. Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kujenga vyuo vya ufundi stadi katika wilaya 64 ikiwemo na chuo cha VETA cha mkoa wa Songwe. Ujenzi huo unaendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika mwaka wa fedha 2024/25 itaanza kutekeleza mpango wa ujenzi wa shule za sekondari za ufundi 100. Shule hizo zitajengwa katika majimbo ambayo hayana vyuo vya VETA pamoja na maeneo mengine yenye uhitaji wa vyuo vya ufundi stadi. Busanda ni miongoni mwa majimbo ambayo itajengewa shule ya ufundi ambayo itachukua nafasi ya chuo cha VETA. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali kwenye swali hili, nina swali moja la nyongeza. Kwa kuzingatia kuwa shule ya ufundi haiwezi kuchukua nafasi ya VETA, je, serikali ina mpango au mkakati wa makusudi kurekebisha sera ili kujenga VETA kwenye maeneo yenye watu wengi ikiwemo jimbo la Busanda?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Nikijibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Magesa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya swali la msingi kwamba mkakati wa serikali umeanza utekelezaji wa ujenzi wa vyuo hivi vya VETA katika ngazi za mikoa na baadaye tumekuja katika ngazi za wilaya ambao ujenzi unaendelea kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba wilaya zote zinakuwa na vyuo vya VETA. Lakini baada ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kusogeza huduma hii karibu na tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wilaya ni kubwa zina majimbo zaidi ya moja, serikali ilikuja na mpango wa kuhakikisha kwamba tunapeleka shule za ufundi katika majimbo ambayo hayajajengewa vyuo vya VETA. Sasa kwa vile Mheshimiwa Magesa anazungumza swala la Busanda na umuhimu wa kujengewa chuo cha VETA, namuomba Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge aridhie tukamilishe kwanza mpango huu wa mikoa, wilaya pamoja na shule hizi za ufundi katika kila majimbo ambayo hayana vyuo vya VETA. Baada tufanye tathmini ili tuweze kuona umuhimu wa kupeleka maeneo yale mahususi ambayo yatahitaji ziada ya vyuo hivi katika maeneo hayo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nishukuru serikali kwa kututengea fedha bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA wilaya Nyang'hwale, na mpaka sasa hivi tumeshapokea milioni 300, bado bilioni 1. Je, serikali iko tayari kuzitoa hizo bilioni 1 ili ujenzi huo uendelee?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nikijibu swali dogo la Mheshimiwa Amar mbunge wa Nyang'hwale kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, tunajenga vyuo hivi 64 kwa awamu na kumekuwa na utaratibu wa kupeleka fedha zile ambazo zinanunua local materials kwa maana ya mchanga, kokoto na mawe, ndizo hizo Mheshimiwa mbunge unazozungumza kwamba zimekuja zaidi ya milioni 300, lakini serikali inafanya back purchase ya vifaa vingine kwa maana ya zile LGS, light gauge steel, column pamoja na beam pamoja na cement, nondo pamoja na mabati ambayo inafanya back purchase na italetwa moja kwa moja. Kwa hiyo kimsingi fedha iliyokuja ni zaidi ya hiyo kwa sababu vifaa hivi ninavyozungumza vyote viko site, lakini serikali tayari fedha hizi zipo kwa kadri consumption inavyokuwa inafanyika kule site ndivyo pesa zitakavyokuwa zinakuja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Josephine Chagula, swali la nyongeza. Ama huko?
Haya, asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika, nikijibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Massay, nimwondoe hofu na wasiwasi kwa vile tuko hapa bungeni na kutoka hapa kwenda Mbulu sio mbali. Namwomba tu Mheshimiwa mbunge, baada ya kipindi hiki cha maswali tuweze kukaa tuweze kuangalia ratiba namna gani tunaweza kwenda hata wakati wa weekend. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.